Oye! Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa pamoja na Secretariat ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri wote mkiongozwa na Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mkiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyeji wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma ambaye uko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia kilimo, mifugo na maji, lakini pia leo tunaye pia makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa mkiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini, mstahiki meya wa jiji la Dodoma, waheshimiwa madiwani kama mpo, tunashukuru pia uwepo wenu. Tunatambua uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri wakiongozwa na wakurugenzi wa jiji la Dodoma, viongozi wa dini tunashukuru pia kwa dua, na leo tunao wazee wa mila wa Dodoma, watendaji wa Wizara ya Kilimo ambao mnaendelea kufanya vizuri, jipigieni makofi watendaji wa Wizara ya Kilimo, viongozi wa sekta binafsi, wakuu wa taasisi mbalimbali ikiwemo na taasisi za fedha, wakurugenzi wa viwanda. Leo tunao wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo mkiwemo wakulima ambao mmewakilisha wakulima wengine. Lakini naomba nitambue kundi muhimu sana la maafisa ugani wa sekta ya kilimo ambao pia wako hapa. Hongera sana maafisa ugani. Mheshimiwa Rais, nimepewa muda mfupi wa kutoa salamu. Kimsingi jukumu langu leo, baada ya maelezo mazuri sana ya waziri wetu wa kilimo, mimi ni kutoa ushuhuda tu wa kazi mzuri ya sekta ya kilimo inayofanywa katika nchi hii. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 na ile ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, ilani hizi mbili ziliweka mkazo kwa serikali yake kusimamia sekta ya kilimo kuanzia maandalizi mpaka masoko. Nataka niwape siri kwa ushuhuda huo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo akiwa makamu wa rais, aliwahi kutoa maelekezo kwa serikali, na mimi nikiwa waziri mkuu ndio nabeba maelekezo yote ya serikali ya kusimamia kilimo hiki na kuhamasisha wakulima kulima kilimo chenye tija ili kiwasaidie wakulima. Na naomba nirejee na nikariri kauli yake na maagizo yake. Alieleza, ili tuweze kupata mafanikio ya kiuchumi katika nchi hii lazima tujikite kwenye kilimo. Kwa nini? Asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo, na kama hatuweki mkazo kwa Watanzania hawa, nchi hii serikali wakati wote itakuwa inalalamikiwa tu. Ndipo tulipoanza kuorodhesha mazao na kuyawekea utaratibu wa kupitia kila zao na kuhakikisha kuwa tunafufua taasisi zetu za utafiti zinaanza kazi na kuratibu namna mzuri ya kulima mazao moja baada ya jingine. Na tukaanza na mazao matano ya kimkakati. Na kwa nini tulianza na mazao matano ya kimkakati? Tuliamua kuyachukua mazao yale yanayolimwa na walio wengi kwenye maeneo yao, nayo ni korosho, Chai, kahawa, tumbaku na pamba. Na sasa tumepanua wigo wa mazao hayo, tumeongeza mazao ya mafuta.
Kinywaji hiki.
Kwa shida tunayoipata nchi hii ya kutumia zaidi ya bilioni 470 kila mwaka kwa kuingiza mafuta nchini, ili nchi yetu ijitegemee kwa mafuta. Tukaanza hamasa ya kilimo cha mchikichi na tulianzia na mkoa wa Kigoma. Haikuwa na maana mkoa wa Kigoma tu, kila palipo na ardhi inayofaa kulima mchikichi ilimwe kwa lengo la kutosheleza mafuta yanayotokana na zao la mchikichi. Tumekuja kufanya hamasa ya kilimo cha alizeti na tulianza kampeni ya mikoa mitatu, Dodoma, Singida na Manyara. Lengo letu kupata mafuta mengi ya kula, ambayo leo hii tunagharimu fedha nyingi ya serikali kuagiza mafuta kutoka nje, tukiwa tuna ardhi nzuri, Watanzania wenye ari ya kilimo na wana masoko yapo. Sekta binafsi ni sekta inayoleta ushahidi wa masoko hayo. Mheshimiwa Rais, nilikuwa natoa ushuhuda wa maelekezo yako. Nataka niwaambie leo hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati wote kila anaposimama mbele ya jukwaa na kuwaambia chochote wa Tanzania, msisitizo wake ni kuhakikisha kwamba tunajikita katika kuboresha uchumi wetu wa ndani na katika sekta mbalimbali, sekta ya kilimo ikiwemo. Mafanikio aliyoyataja Mheshimiwa Waziri hapa ya sekta ya kilimo ni sehemu ya maelekezo ya rais wetu. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama hapa kutoa ushuhuda wa kazi mzuri unayoifanya, maelekezo mazuri unayotoa na namna ambavyo sekta hii inakwenda vizuri. Na leo hii tumefurahi sana, umeunda jeshi limeenda sekta kwenye Wizara ya Kilimo, na jeshi hilo liko hapa mbele yako, na leo limevaa combat kuthibitisha kwamba hii ni kuthibitisha kwamba hawa sio wakazi wa ofisini, hawa ni watu wa kwenda field. Na ndio kwa sababu kila siku wataalamu na viongozi wa wizara hii wako kwenye mikoa, wilayani mpaka vijijini kuhamasisha kilimo. Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia, nimefuatilia, nimepata nafasi nzuri sana ya mialiko na wizara hii kwenda kushuhudia na kuhamasisha kilimo. Kazi inayofanywa na wizara hii chini ya Mheshimiwa Bashe ni mzuri na italeta matumaini makubwa. Mheshimiwa Rais, kwa kutoa ushuhuda huo huo, kazi hizi na maelekezo yanayotolewa na wizara yasingeweza kupata mafanikio bila ya uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa kwenye mikoa inayolima mazao mbalimbali na kupata mafanikio. Na leo hii tunao wakuu wa mikoa hapa, tuwapigie makofi waheshimiwa wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa hawa wameshirikisha wilaya zao zote na kusimamia usimamizi wa jumla kwenye kila wilaya kupitia waheshimiwa wakuu wa wilaya. Na tumeanza kuona mafanikio mazuri sana ya kilimo kwa sababu ya usimamizi mzuri unaotoka mkoani na wakuu wa mikoa, lakini unaosimamiwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao pia hapa wako kwa uwakilishi. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie spirit ya wakuu wa wilaya walionayo sasa kwenye sekta ya kilimo inayotokana na maagizo yako ni mzuri, na tuna matumaini itapata mafanikio makubwa. Katika kila wilaya ziko halmashauri, na halmashauri hizi ndizo ambazo zina wakulima, na halmashauri hizi zina wataalamu wanaojikita kwenye kilimo na ni wasomi kwenye kilimo. Tuna afisa kilimo mmoja au wawili tu ofisini, na tuliagiza maafisa kilimo wote waende kwenye maeneo yanayolima. Tuna maafisa ugani, na leo hii tunao maafisa ugani ambao wako hapa. Nataka nieleze, wamekabili ugumu mkubwa sana wa kusimamia kilimo wakati wote, na kila tulipokuwa tunakutana nao, moja ya kilio kikubwa ni vitendea kazi. Leo Mheshimiwa Rais, kupitia fedha uliyoitoa kwenda sekta ya kilimo na wizara kusimamia vizuri, baada ya kuhutubia umma wa Tanzania kupitia hao walioko hapa ndani, baadaye utapata fursa kwenda kukabidhi pikipiki kwa maafisa ugani wetu. Hiki ndio kilikuwa kilio kikubwa cha vitendea kazi, na leo Mheshimiwa Rais umeleta majibu. Tumpigie makofi rais wetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa eneo la serikali hili kufikia maafisa ugani kule, Kuwa tumesimamia maelekezo yako na tunaendelea kusimamia maelekezo yako, na leo hii utapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania na sisi unaotupa maelekezo. Mimi na mawaziri wenzangu tuko hapa, wakuu wa mikoa wako hapa, tumekuja kupokea maelekezo yako. Nataka tukuhakikishie kwamba tutasimamia mafanikio na maendeleo ya sekta ya kilimo kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri kwa mafanikio makubwa, na nchi itabadilika sana kutokana na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, nataka nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sekta tofauti tofauti ambazo zinashiriki kikamilifu kwenye kilimo. Kwa miaka mingi tulishaua vituo vya utafiti ambavyo ndio sasa vinaonyesha mafanikio makubwa baada ya kutafiti. Ukiliguru wamefanya vizuri kwa kufanya utafiti wa zao la pamba. Hapo Kilosa kupitia kituo cha Ilonga wamefanya vizuri kwa zao la mahindi na mazao yanayolimwa maeneo ya Kilosa na maeneo mengine. Lakini pia Naliendele Mtwara wanafanya vizuri sana kituo cha utafiti kile kwa kutafiti mazao ya korosho, ufuta na mihogo. Tumefufua kituo, tumeanzisha kituo kingine kule Kihinga baada ya kupunguza mzigo pale Tumbi. Tumbi na Kihinga wanafanya vizuri sana leo kwa kutafiti mazao ya tumbaku, lakini pia na zao letu la mchikichi ambalo tena linalimwa vizuri sana kule Kigoma. Lakini pia kituo cha utafiti cha Mlingano ambacho kilikufa kabisa, leo kimefufuliwa na kinafanya kazi mzuri ya kufanya utafiti wa udongo, lakini pia na zao la katani ambalo linalimwa mkoani Tanga na mikoa ya Morogoro na mkoa wa Pwani na mikoa mingine ambayo inafaa kufanya kazi hii. Na washukuru hawa kwa sababu leo wamethibitisha kuwa utafiti ni jambo muhimu kwenye sekta ya kilimo. Bila utafiti hatuwezi kupata mbegu bora, hatuwezi kupata mazao ambayo yanaweza kuzalishwa na kupata uchumi kwa wakulima na ukawasaidia kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwa kufanya utafiti, kuwapongeza watu wa utafiti, tumeendelea kushirikiana pamoja na sekta binafsi. Sekta binafsi ni pana, iko viwanda, lakini pia wako ambao wanafanya biashara kwenye mnyororo mzima. Wizara ya Viwanda imeendelea kuratibu sekta binafsi na tunaanza kupata mafanikio. Na Mheshimiwa Rais, leo umekuwa shahidi, umeona kazi mbalimbali za sekta binafsi, na kupitia sekta binafsi tutapata mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, nataka nishukuru pia taasisi za fedha ambazo ndizo sasa zinafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Kilimo kwa kwenda kuwahakikishia Watanzania wanaotaka kuingia kwenye sekta ya kilimo kwa kuwapatia mitaji. Na kwa bahati nzuri taasisi zetu za fedha kupitia mabenki zimeweka viwango kuanzia vile vidogo vya chini, vya kati mpaka vikubwa, ili yeyote anayeamua kuanzisha kilimo cha ukubwa wowote ule ana uhakika sasa wa kupata mitaji kupitia kwenye taasisi zetu za fedha. Na washukuru sana wakurugenzi kwa kazi hii mzuri, tumeona kazi yenu mzuri na mwelekeo wa kilimo, na taasisi zote za fedha kwa kweli zimeendelea kutuahidi kufanya kazi hiyo vizuri sana. Mheshimiwa Rais, siwezi kusahau chombo muhimu kinachoishauri serikali wakati wote, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia kamati hii ambayo inashughulikia kilimo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji. Mwenyekiti wake yuko hapa. Hawa wamekuwa karibu na Wizara ya Kilimo, wameendelea kuishauri serikali kupitia kwenye vikao vya kamati yao, lakini pia hata ndani ya Bunge na namna ambavyo tunafanya kazi hii kwa pamoja. Mafanikio yote ya sekta ya kilimo yanatokana na waheshimiwa wabunge wetu ambao ndio wajumbe wa kamati ya kudumu ya kilimo ambao wanafanya kazi ya kuishauri serikali. Mheshimiwa Rais, jukumu langu kama nilivyosema ni kuja kutoa ushuhuda. Nataka niwasemee wakulima. Wakulima tumeanza kuona sasa wanachangamka kwa sababu wana imani na serikali yao, na wapoamini serikali hii maanake wana imani na rais wao, na rais si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenye nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa katika nchi hii. Na sote tunaomba tumwamini, lakini pia tuamini na wizara ambayo inasimamia, na tutaendelea kuwatembelea vijijini kusikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.